Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni hivi punde ambapo kikosi cha wananchi timu ya Young Africans wameweza kuondoka ama hivi leo waliweza kuondoka asubuhi ya leo kwenda kule nchini Algeria kwenda kuifuata timu ya RC Belouizdad ni katika kucheza ama kwenda kucheza mechi ya kwanza katika hatua mkondo wa kwanza katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League dhidi ya CR Belouizdad. Safari hii Young Africans yeye anaanzia ugenini na hivyo leo waliweza kuondoka alfajiri kuelekea nchini Algeria, ambapo pia timu ya Young Africans imeweza kuondoka kimakundi makundi, huku wachezaji wengine wakiweza kusubiriwa mara baada ya mechi ya leo katika kufuzu michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2026 ambapo inachezeka leo ni Tanzania dhidi ya Morocco, ambapo Tanzania imetoka kupata ushindi wa goli 1 katika ardhi ya ugenini kule Niger, wakienda kucheza na Niger na wameweza kurejea nyumbani Dar es Salaam Tanzania leo na kibarua kizito dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Hivyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa kwa maana line back yote ya Young Africans yupo Dickson Job, lakini pia Bakari Mwamnyeto na wengine wengi ambao wapo katika kikosi cha timu ya taifa ambacho wanakwenda kucheza leo dhidi ya Morocco. Hivyo baadhi ya wachezaji wachache wameweza kuondoka kwenda nchini Algeria, na mmojawapo ni kina Zawadi Mauya, lakini pia ipo Faridi Musa, Kibwana Shomari, lakini pia yuko Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na Max pia Nzengeli, Jonas Gerard Mkude na Skudu Makudubela, lakini pia ipo Hafizi Konkoni na Shabani Juma ni wachezaji, ni Joyce Lomalisa Mutambala naye pia wakiweza kusafiri ama wakiweza kuwepo katika kikosi ambacho kimeweza kufika muda hivi sasa kutoka hapa ambapo kimeweza kuwasili salama nchini Uturuki, na wataweza kupumzika kwa masaa machache kabla ya kuendelea na safari ya kuelekea Algiers ama Algeria kuifuata CR Belouizdad katika kuweza kwenda kucheza mechi ya kwanza katika hatua ya makundi ni klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Na kama kwenye video unavyoona ni wachezaji wakiweza kushuka katika ndege hiyo kubwa, kina CEO wa Yanga, lakini pia na viongozi mbalimbali wa Young Africans kina Kennedy Musona na wachezaji kadha na wakadha. Kipi ikumbuke kuwa Young Africans imeweza kusafiri ama katika nembo zao, jezi zao kumekuwepo na chata mpya ikiwemo inaitwa Wismo ambao ni kampuni Wismo ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala zima ya fedha. Hivyo wameweza kusafiri ama wameweza kumtambulisha rasmi mdhamini huyu bila kuweza kutangazia umma kwamba wameweza kuingia na mdhamini huyo katika jezi zao za wanazotumia katika michuano hii ya kimataifa. Na hivyo Wismo rasmi ni mdhamini mpya katika jezi za Young Africans katika upande wa jezi za kimataifa. Hivyo kikosi kwenye video kimeweza kuwasili salama muda hivi sasa ambacho kitaenda kucheza mchezo wake tarehe hiyo tarehe ni tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023 katika uwanja wa 5 Juliet ulioanzishwa mwaka 1962 Stadium kule nchini Algeria. Ameletwa mwana michezo wako Aliwatan Super Defender reporter Match TV Mutra Msanoja kule Instagram na inapatikana moja la official Mutra Msanoja kule Instagram, Facebook, TikTok kote huko nenda tunapatikana jina moja la Mashushu_TV. This is Mashushu TV, the brand of East Africa. Kwenye video kwa tazama kikosi cha wachezaji wa Young Africans wakiweza kuwasili nchini Uturuki na watapumzika kwa masaa machache kuweza kuanza na safari ya kuweza kuifuata CR Belouizdad kule nchini Algeria.